Star wa muziki nchini Tanzania mwanadada Nandy kwa mara ya kwanza amefunguka jinsi alivyojisikia baada ya kusikia msanii Rayvanny anatakiwa alipe kiasi cha shilingi milioni 50 kama faini ya kutokana na mkataba na lebo yake ya WCB. Baada ya Rayvanny kutokea kama surprise kwenye tamasha la Nandy Festival kule Songea na kuzuka story mitandaoni kuwa lebo yake ya zamani WCB imemuhitaji kulipa kiasi cha milioni 50 kwa kosa la kukiuka mikataba walioingia na kwenda kutumbuiza katika tamasha hilo. Sasa mwenye tamasha lake Nandy amefunguka kwa mara ya kwanza kuhusiana na hilo swala na kusema kwamba alijisikia vibaya sana baada ya kusikia story kama hizo, japo kuwa hana uhakika maana zimezuka tu mitandaoni. "Nimeziona hizo taarifa na nimejisikia vibaya mno, maana nimeona kama mimi ndio nilisababisha hivyo, lakini niliona katika Insta story yake kuwa ameandika yeye ni msanii huru, hivyo sikuamini kama kalipishwa, maana si unajua tena stori za mitandaoni." Hayo ni maneno ambayo alisema mwanadada Nandy. Endelea kusubscribe katika channel yetu ya Tupo Media ili uweze kupata habari zitakazokujia. Chao.